Uketi katika uwepo wa Mungu wetu, ukae katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka sana asubuhi ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi na tunaendelea na semina yetu ya ndani. Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa katika maisha yetu, na ahimidiwe yeye ambaye ametuleta katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lake. Tafadhali ninaomba ufungue Biblia yako na dayari ya kwako ili tuweze kuendelea pamoja asubuhi ya leo. Na katika semina yetu tunayo neno kuu linalotuongoza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 28 na mstari wa 6. Neno kuu linalotuongoza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 28 mstari wa 6, Biblia inasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. You will be blessed when you come in and blessed when you go out. Hilo ndio neno kuu linalotuongoza katika semina yetu yenye kichwa kinachosema hofu ya mabadiliko, fear of change. Hofu ya mabadiliko, fear of change. Na asubuhi ya leo tunaangalia juu ya upinzani wako kwa mabadiliko, upinzani wako kwa mabadiliko, your resistance to change. Na tafadhali hebu soma pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angelifanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tunaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, bali wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya kupambazuka, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kuiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambizana, mambo haya yafanyayo si mema leo, ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza tukingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, Tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi waliotenda Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa. Basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Basi mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu watwae farasi watano katika hao waliosalia, waliobakia ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone, tukawapeleke tukawaone. Basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma wakawafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Wakafuata mpaka Yordan, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na nyumba na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Basi wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukia kama vile vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, akasema, vipimo viwili vya shairi vya shekeli, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo sahihi katika lango la Samaria. Na yule akida aliyemjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa maana watu wakamkanyaga langoni hata akafa. Na hili ndio neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na asante kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako uliowaleta katika nyumba hii. Upende kusema nasi asubuhi ya leo. Hiyo damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari ikitunenea mema. Utujalie na hekima na maarifa na ufahamu na neema, tukasikie kutoka kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, kama kichwa chetu kinachoendelea na mada yetu, semina yetu inazungumza juu ya hofu ya mabadiliko, fear of change. Na asubuhi ya leo tunaangalia kichwa kidogo au somo dogo linalosema upinzani wako kwa mabadiliko, upinzani wako kwa mabadiliko, your resistance to change, your resistance to change, upinzani wako kwa mabadiliko. Hapa tumeangalia habari za maarufu sana katika Biblia juu ya wenye ukoma wanne. Ni habari ambazo Elisha akiwa anatoa unabii juu ya uso wa nchi, kulitokea njaa kiwango ambacho mavi ya njiwa yalikuwa yanauzwa kwa vipande 30 vya fedha na kichwa cha punda. Lakini njaa ilikuwa kubwa kiasi ambacho wanawake wawili walijifungua kwa wakati mmoja. Mmoja akamchukua mtoto wake kwa kubaliana wamchemshe wakamla, alafu baadaye yule wa pili akakatalia mtoto wake akasema, kesho yake tena walipokubaliana kula akasema hapana, hamtamchinja mtoto wangu. Kwa hiyo kesi ikaenda kwa mfalme, mfalme akararua mavazi yake. Kimsingi kulikuwa na njaa ambayo katika historia ya dunia haikuwahi kuwa na njaa ya namna hii, kiwango cha mtoto kuliwa na mama yake mzazi, kumchemsha kwenye sufuria. Walikuwa kwenye hali ngumu sana ya kiuchumi. Yaani ni hali ngumu ya kiuchumi Katika nchi na hali ngumu ya kimaisha katika nchi hiyo. Sasa hapa tuna mambo machache ambayo tunayaangalia. Mfalme aliposikia kesi hii ya kwamba kuna mtoto ameliwa na mama, akaona aliyeleta balaa kwenye mji huu ni Elisha. Akatuma askari ambaye ni akida aende akamuondolee kichwa chake Elisha. Alipokuwa njiani, Elisha alionyeshwa. Alipofika karibu na nyumba, Elisha akasema, mwangalieni huyo mwana wa muuaji mkamzuilie. Na Elisha akatabiri akiwa ndani ya nyumba, panapo majira kama haya kesho unga mzuri utauzwa kwa shekeli langoni pa Samaria, na vipimo vizuri vya unga vitauzwa kwa shekeli langoni pa Samaria. Yule jamaa askari aliyetumwa na mfalme kumuua Elisha akasema jambo hilo haliwezekani, kutangaza hiyo financial freedom, economic freedom na kuleta life breakthrough, upenyo wa kimaisha kwa masaa haya unayoniambia, hata mbingu zingefunguka na madirisha ya mbingu yakafunguka, isingewezekana jambo hili kutokea. Huyu jamaa alikuwa na kitu kinachoitwa upinzani wako kwa mabadiliko, au upinzani mkubwa ndani ya mabadiliko. Na kichwa ambacho tunazungumza hapa ni juu ya your resistance to change, the cost, gharama ambayo unaweza ukailipa kwa sababu tu ya kizuizi cha mabadiliko katika maisha ya kwako. Wakati mwingine inaweza ika cause death, inaweza ikasababisha kifo, inaweza ikasababisha ufukara, inaweza ikasababisha umaskini, inaweza ikasababisha kufukarika, kufilisika, na wakati mwingine kupoteza mwelekeo, lakini pia kuendelea kubaki katika shida na taabu. Kwanza kabisa hapa tuna hoja chache. Kitu cha kwanza ni maamuzi sahihi ya wenye ukoma wanne ya kupambana na hofu ya mabadiliko, maamuzi ya kufa na kupona. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nataka ukiangalia hapa ni lazima ufanye maamuzi ya mabadiliko. Na haya maamuzi sio maamuzi madogo yalimtoa Yesu jasho la damu, ni maamuzi ya kufa na kupona. Wenye ukoma wakasema tutawaendea Washami, wakituua tutakufa, na tukienda tukibaki hapa tunakufa, na tukienda pia tunaweza tukafa. Ni bora twende kuliko kubaki. Change. Ni bora kwenda, ni bora tuingie kwenye hema ya Washami. Hawa waliamini juu ya baraka inayosema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Wao wenyewe wanaulizana, tutakaa hapa mpaka tufe? That's the question. Tutakaa hapa mpaka tufe? Tutaishi kwenye sheria na torati ya Musa inayotuzuia kutembea wenye ukoma, kwa sababu wale wenye ukoma walikuwa wanakatazwa kwanza na torati ya Musa, lakini torati ya Musa ilikuwa inawakataza. Jamii ya Kiisraeli, jamii ya Wayahudi walikuwa wanawakataza, hawana ruhusa ya kutembea, na walikuwa wamefungiwa nje ya ukuta wa Jerusalem, nje ya ukuta wa Samaria. Wamewekwa hapo nje kwa sababu wana maradhi ya kuambukiza na wametengwa. Swali lao lilikuwa ni swali la msingi la kupambana na hofu ya mabadiliko ndani. Wakasema tutakaa hapa mpaka tufe, tutakaa hapa mpaka tufe, potelea mbali, nothing to lose, hatuna kitu tunapoteza. Tukikaa hapa tutakufa, tukiwaendea Washami tutakufa mapema, basi ni bora tuwaendee Washami, tukifa na tufe, na tukiishi na tuishi. Haya ni maamuzi tunayosema ni maamuzi ya kufa na kupona kwa mtu ambaye anataka kubadilika na kubadilisha maisha yake, lakini pia kubadilisha mtazamo ule ambao watu wengine wanamuona. Najua kuna mtazamo ambao Wayahudi walikuwa wanawaona wenye ukoma, na kuna mtazamo wa watu ambao wanakuona ndivyo ulivyo, na ni muhimu sana kufika mahali ambako unafikiri you must change. Lazima ubadilishe ule mtazamo wa watu ambao wanakuona. Lakini jambo la pili ambalo nataka kuzungumza hapa ni kiwango cha upinzani wa mabadiliko ndani yako kinaamua aina ya maisha utakayoishi. Nitarudia tena. Kiwango cha upinzani wa mabadiliko ndani yako kinaamua aina ya maisha utakayoishi. Kwa hiyo namna unavyoonekana sasa yanafanana au inafanana kabisa na kiwango cha hofu ya mabadiliko ulionayo.
Yaani taswira ya kwako, namna unavyoonekana leo, ni kwa sababu, ni kwa kiwango kile kile cha maamuzi au kiwango cha hofu ya mabadiliko ambayo ulionayo ndani yako. Biblia inasema hawa wenye ukoma walienda kwenye hema ya Washami, wakakuta Mungu alishawatimua na malaika wa Bwana walishawaondoa kwenye hema. Wakachukua vitu wakaficha, wakachukua mara ya pili wakaficha, alafu wakachukua na dhahabu na fedha wakaficha, alafu wakala wakanywa, alafu wakajiuliza, lazima turudi kwenda kutoa taarifa kwenye nyumba ya mfalme. Lazima turudi kuambia ikulu ya kwamba kwa sasa hivi njaa imeisha, ili waweze kuleta habari njema mjini, na wakarudi mjini. Kwa hiyo kiwango cha maisha yao, narudia tena, kiwango cha upinzani wa mabadiliko ndani yako kinaamua aina ya maisha utakayoishi. Kwa hiyo namna unavyoonekana sasa inafanana kabisa na kiwango cha hofu ya mabadiliko ulionayo. Hilo tu. Na Biblia inasema walipokuja wenye ukoma kuambia watu wa nyumba ya mfalme, mfalme mwenyewe akawa ana resistance, your resistance to change, ana upinzani wa ndani wa mabadiliko. Akawaambia, mimi nitawaambia wote, mimi ni jemedari wa jeshi, na kwa mamlaka alionayo kama mfalme ni amiri mkuu wa jeshi. Kwa hiyo akaambia, bwana, mimi nitawafundisha mbinu za kijeshi. Hizi ni moja ya mbinu za kijeshi, wameenda kujificha mahali, watakuja watukamate tukiwa hai. Sasa kuna mambo matatu hapa ambayo ninataka tuyaangalie kwa haraka. Kwanza, maisha ya akida. Maisha ya akida, yule askari ni mtu ambaye alikuwa anaishi katika mambo ambayo hakubali kubadilika wala kuambiwa wala kutabiriwa juu ya kubadilika. Alikuwa hana sikio la kusikia. Katika somo hili ambalo tumesoma, tunapata watu wa aina nne. Tunapata kwanza kabisa wenye ukoma wanne, ambao wao haraka walibadilika bila kutabiriwa. Kwanza ni watu ambao hawana sura, wamekataliwa kwenye jamii, jamii ya watu wa pembezoni, lakini walishahamua ndani kwamba hatutakaa hapa mpaka tufe. Na hili linatokana na lile neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Yohana ambalo ni neno kuu tunalosoma katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 12 mstari wa 24. Neno kuu, Injili ya Yohana mlango wa 12 mstari wa 24. Biblia inasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa katika hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa huzaa mazao mengi. Juu ya nguvu ya kuzalisha, ni lazima uondoke kutoka katika hali fulani ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu. Chembe ya ngano isipokufa hukaa katika hali hiyo hiyo. Na wale wenye ukoma wanne, kile ambacho walikifanya ni kuhamua kutokufa katika hali ile ile waliokuwa nayo. Wakasema, tukikaa hapa tutakufa. Sasa bora tuwaendee Washami, hata kama tutakufa tufe tukiwa tunaenda. Wakaenda na Mungu akawasaidia. Kwa hiyo kuna watu wachache ambao kwenye jamii ya watu wanaoishi duniani, kuna grupu ya kwanza ya wenye ukoma. Mimi nataka niangalie, ninapotamka hizi group, wewe uangalie huko kwenye group gani, alafu uweze kujisahihisha pale ambako inapaswa kufanya hivyo. Kwanza kuna grupu ya wenye ukoma wanne. Kuna watu ambao wamefanya maamuzi ya kufa na kupona kwenye maisha yao, kubadilisha maisha yao na kubadilisha maisha ya watu wengine. Hii safari ni safari inaitwa safari ya wenye ukoma, na wanaenda wana ujasiri ndani. Nyie Waswahili wa hapa Dar es Salaam mnasema ujasiri amali. Wana ujasiri wa ndani wa kwenda. Huu ujasiri ni ule ambao Mungu alimwambia Joshua, uwe jasiri na moyo mkuu, maana ni wewe utakayewarithisha watu nchi hii. Mungu ni Mungu anayefanya kazi na watu wenye ujasiri. Na ndio maana tunafundisha hapa juu ya hofu ya mabadiliko, fear of change. Watu ambao wamenuia kubadilika, wanaoamini juu ya baraka ya kuingia na baraka ya kutoka, ni hawa wenye ukoma wanne, ambao kimsingi hawa watu watakuwa na majibu juu ya uso wa nchi.
Lazima wawe na majibu. Watu wa aina hii wana majibu. Wana majibu ya kuisaidia dunia, wana majibu ya kuisaidia nchi, wana majibu ya kusaidia jamii, na wana majibu ya kusaidia familia, na wana majibu ya maisha yao. Hawa ambao wanakubali kusema tutakaa hali hii hii mpaka tufe. Yaani hilo swali mtu akijiuliza anaamka mahali alipo. Hiyo ni aina ya kwanza ya watu. Aina ya pili ya watu ni akina akida. Yaani aina ya watu akina akida, yaani watu ambao hata ukimwambia kubadilika lazima atoe excuse. Yaani ni watu ambao Biblia inasema, je, umemuona mtu mvivu? Ana hekima kuliko watu 1000. Kwa maana atasema njiani kuna simba, njiani kuna utelezi. Yaani ana visingizio. Lakini ni mtu ambaye hawezi kusikia hata ukakazana kuzungumza naye. Yeye anasema hata madirisha ya mbinguni yakifunguliwa jambo hili haliwezi kutokea. Yaani ni mtu ambaye ameamua kung'ang'ana na mazingira yake ya tabu. Ukumbuke huyu mtu anayeambiwa ya kwamba kesho majira kama haya patakuwa na unga mzuri langoni mwa Samaria, ni mtu ambaye amelala, amekula mavi ya njiwa, na kuna taarifa mjini ametumwa na ikulu kama usalama wa taifa kwenda kumuua Elisha, kwa sababu anaamini ya kwamba huyo Mungu wa Elisha ndiye ameleta njaa juu ya uso wa nchi. Na ana kesi ya njaa kiwango cha mtoto, kiwango cha mama kumla mtoto wake. Na anaambiwa ya kwamba kesho kutakuwa na unga mzuri, anasema hata madirisha ya mbinguni yakifunguka hiyo kitu haitawezekana. Ndio kile tunachozungumza, upinzani wako kwa mabadiliko. Your resistance to change. Your resistance to change. Namna gani wewe binafsi uko tayari kusikiliza mafundisho, kusikiliza maombi na maombezi, kuabudu, kuimba, kuabudu na kuomba, lakini namna gani ambavyo unaenda kwenye training mbalimbali zikabadilisha mindset yako. Unajua kuna watu ambao nimehubiri mchungaji jana mpaka nina ulemavu wa koo, lakini never change. Na anakuja kwenye ibada, anaondoka kwenye ibada na anajitambulishaga huko, mimi nasali Kijitonyama na mchungaji wangu ni mchungaji Kimaro. Kweli. Lakini no changes. Ni kwa vile hata nikikuambia ndani yako una upinzani mkubwa sana wa kufika kwenye destiny yako. Una upinzani mkubwa wa mabadiliko kabisa. Unajua pombe imekudhuru. Unajua madhara ambayo umepata kwenye pombe, madhara ambayo umepata kwenye mchepuko unayajua, madhara ambayo umeyapata kwenye dhambi, kwenye utapeli. You know yourself, lakini never change. Ni yule ambaye alisema hata madirisha ya kimbinguni yakifunguliwa. Yaani Elisha, unakutana na mtumishi wa Mungu anazungumza na wewe juu ya financial breakthrough ya ajabu. Financial breakthrough, economic breakthrough, financial freedom, economic freedom. Alafu na unasikia, alafu unasema hata madirisha ya mbinguni yakifunguliwa jambo hili haliwezi kutokea. Ni wale watu ambao wameamua kukaa mahali ambako hawataki kubadilika. Na Biblia inasema Elisha akamsikiliza akamwambia, aishivyo Mungu, wewe utaona kwa macho yako lakini hautakula. Utaona kwa macho lakini hautakula. Na Biblia inasema akawekwa langoni, ikatokea. Akawekwa kwenye mlango, akakanyagwa na watu, akafa. Wakati watu wakienda kula chakula, yeye alikufa kwa sababu alikataa kubadilika na ile neema ya mabadiliko katika maisha ya watu. Your resistance to change, it will may cause death. Inaweza ikasababisha kifo cha biashara, kifo cha brandi, kifo cha jina, kifo cha kampuni, kifo cha mamlaka, kifo kwenye influence na uongozi wa kisiasa, kifo kwenye huduma, death ya kipawa na karama vinaweza vikafa. Biashara na mtaji vinaweza vikafa. Kwa nini? Ni mtu rigid, habadiliki. Anasema hata mbingu zikifunguka jambo hili haliwezi kutokea. Kwa nini? Sio mtu wa kubadilika. Na si kwamba hajasikia, amesikia, lakini alikufa wakati watu wakiwa wanakula. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ninakuombea Mungu akusaidie usiwe yule akida, uwe mtu ambaye ukisikia neno la Mungu unaenda kulifanyia kazi. Sema amina, alafu mpigie Bwana Makofi mengi, haleluya. Lakini mtu wa tatu, aina ya tatu ni watu wa nyumba ya mfalme. Watu wa nyumba ya mfalme ambao ni mamlaka na madaraka pengine na power. Watu wa nyumba ya mfalme na mfalme mwenyewe ambaye amesikia kabisa wenye ukoma wametoka kwenye hema ya Washami na tayari kuna habari njema, vyakula viko nje nje, na tayari tuna financial freedom, economic freedom, tuna life breakthrough, tuna upenyo, tuna baraka. Hiyo scarcity iliyokuwepo kwenye nchi imeondoka. Mfalme anasema nitawaonyesha namna ambavyo Washami wamekusudia kutuua, walijua tuna njaa. Hizo ni assumption ambazo za kukataa kubadilika. Can we imagine huyu mtu ambaye anakataa kuchange, your resistance to change, aliye na kiwango cha namna hii cha kubadilika, ana kesi mkononi mwake ya mama ambaye amechemsha mtoto wake akamla. Ana kesi kwenye meza yake kwa njaa ya kiasi hiki, yani kwa njaa ya namna hii, lakini yeye binafsi anaona kana kwamba hakuna sababu ya kubadilika. Anashikilia matatizo kwenye nchi. Unaweza ukashikilia matatizo, yani leadership, kazi ya kuwa leader, kuwa kiongozi ni kutatua matatizo ya watu. Yani hiyo ndio maana kubwa ya uongozi. Lakini pia uongozi ambao una resistance to change ni uongozi unaoshikilia matatizo katikati ya watu. Na huyu mfalme, can you imagine, anaambiwa kuna chakula, lakini yeye kwenye management kwa sababu ya power anashikilia shida. Watu waendelee kula mavi ya njiwa na wanawake waendelee kula watoto wao. Anashikilia mateso katikati ya jamii wakati mateso yameshaondolewa. Kwa hiyo hiyo ni aina ya watu, aina ya tatu. Lakini aina ya nne ni economic advisors. Watu ambao wanaweza wakazungumza juu ya ushauri wa kiuchumi na wakaweza kutoa hoja za kusaidia future kwa maslahi mapana ya dunia. Huyu mmoja alisema katikati ya viongozi wa serikali waliokuwa nyumba ya mfalme, akaambia hapana. Akatoa ushauri ambayo sisi watu wa uchumi tunasema ni economic advisor. Yaani alitoa ushauri wa kiuchumi. Akasema sasa tumeshafikia hapa, kwa nini tusiende tu? Akajaribu kuforce changes na kubadilisha mindset ya power ya utawala ili watu wapate breakthrough kwenye maisha yao, wapate upenyo, wapate urahisi wa maisha. Akaambia hapana, tutume hata punda na farasi wachache, hawa waende, wakifa na wafe. Naye akasimama kuisaidia nchi. Alafu mfalme akaruhusu wakaenda, na mfalme akakubali kuchange kile kiwango cha upinzani ndani kikashambuliwa na ushauri. Wakati mwingine nasema ni muhimu sana kwenda kwenye ushauri na kusikiliza ushauri. Tuna huduma nyingi tunazungumza juu ya pastoral care and counseling, ushauri na utunzaji kichungaji. Nakwambia usije ukafikiri kwamba unaweza kila kitu na unasimamia maamuzi yako. Ushauri ni wa msingi sana kwenye maisha haya ya kawaida, na lazima ukubali kushauriwa. Mimi nilishawahi kusema na nitasema tena, katika Biblia Mungu aliwahi kumshauri Musa. Even God himself amewahi kusikia ushauri wa Musa. Musa akamwambia Mungu, geuza na ghairi uovu huu unaotaka kuwatendea hawa wana wa Israeli, uwaue jangwani, alafu nifanye mimi kuwa taifa. Hapana, ni idea yako, lakini hii ni wrong. Waache hawa watu waende, kwa sababu dunia itasema wewe ni tapeli, ulikuwa huna mahali pa kuwapeleka, na ndio maana umewaua wewe hapa jangwani. Kwa hiyo hawatakuelewa watu, lakini wafikishe kule Kanaani ambako ulikusudia wao wafike, wafikishe pale. Biblia inasema Mungu akakubali kushauriwa. Even God himself anahitaji counseling. Na mfalme akapata hiyo economic advice, akawa hiyo economic counseling, akafanyiwa ushauri wa kiuchumi kwamba ruhusu hao watu waende, wachache wakaangalie. Mfalme akasema basi waende wakaangalie. Walipoenda wakakuta kwa kweli Washami wameondoka na mavazi, na wale watu ni maskari wa usalama, wameenda wameangalia kitaaluma, wakarudi wakasema jamani, Watu waende hemani. Wakaenda kwenye hema ya Washami, watu wakateka nyara, unga mzuri ukauzwa kwa shekeli. Wakapata kuondoa hiyo scarcity, njaa ikaisha, kukapatikana financial breakthrough, kukapatikana hali nzuri ya kimaisha na life breakthrough. Watu wakapata uhueni wa maisha kwa sababu ya economic advisors waliopo katika nchi au waliopo katika jamii husika. Na hata Yusufu alikuwa ni economic advisor ambaye alimadvise Farao, akamwambia tafuta mtu mwenye akili anayeweza kuvuna na kukusanya, na watu wakaweza kuishi. Dunia inaweza ikasurvive kwa ajili ya watu ambao wanaweza waka advise, au kampuni zinaweza zika survive. Kuna mtu anaitwa Hamani. Biblia inasema alienda kwa Elisha kuponya ukoma, lakini aliporudi Elisha amemwambia nenda kaoge kwenye maji mara 7. Akaangalia yale maji akaona ni tope. Akawaambia watumishi wake, siwezi kuoga haya maji machafu na mto huu wa Jordan. Mbona kwetu kuna mito ambayo ni safi kuliko hii? Hii ni kitu gani Elisha ameniambia? Wala hakutoka akanipapasa papasa. Your resistance to change. Wale waliokuwa pamoja naye wakamadvise, wakamfanyia counseling. Wakamwambia, hivi angekuambia jambo jingine kubwa usingelifanya? Si uoge tu, kuna gharama gani ya kuoga? Kwani alipokuambia oga uwe safi na wewe una ukoma, kuna ungetaka kuambie nini? Just do it. Akajichovya mara ya kwanza, ananungunika kwa sababu ya resistance, your resistance to change, upinzani wako wa kubadilika. Na mara ya 7 ule ukoma ukamtoka akapona. Pigie Mungu makofi mengi. Hallelujah. Your resistance to change. Sasa can you imagine? Kuna watu ambao wameshikilia mavi ya njiwa, wengine wanachemsha watoto, nyama za watoto zinaliwa, lakini bado wana resistance, yani bado mtu anakaa pale pale bila kufikiri kubadilika. Ni muhimu sana kufika mahali ambako pa kubadilika. Nasema kuogopa mabadiliko ni kushikilia dhiki na mateso yasiyo na maana. Yaani kuogopa mabadiliko ni kushikilia dhiki na mateso na ufukara usiokuwa na maana. Hofu ya mabadiliko and your resistance to change. Macho ubaoni. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Ya, macho ubaoni na dakika chache. Na kuna mambo mengi ambayo yako katika maisha ya kwetu na maisha binafsi ambayo kama tungekubali kubadilika yasingeleta hasara kwenye maisha ya kwetu. Lakini hiyo resistance na and fear of change, fear of change, your resistance to change, hofu ya mabadiliko na upinzani wako wa kubadilika, wakati mwingine umezuia mambo makubwa kwenye maisha ya kwako na kubadilisha hali yako ya kiuchumi na fedha na mabadiliko ya kimaisha pia na maisha ya kiroho na huduma na karama na vipawa. Kwa mfano, kampuni ya Kodak iliyokuwa kampuni kubwa sana duniani mpaka mwishoni mwa miaka ya 1990, hii kampuni ilikuwa inazalisha kwa kiwango cha mwaka mmoja, ilikuwa ina uzalishaji wa turnover ya bilioni US dollar bilioni 16. Ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha faida wa hivyo US dollar bilioni 16 per year mpaka mwaka wa 90. Lakini mwaka wa 1975 mfanyakazi mmoja kwenye kitengo cha ubunifu anaitwa Steve akaiendea management. Kwanza akagundua kutengeneza digital camera ambazo ndio hizo zinatumika leo, digital camera 1975. Akaenda kwenye management kuambia CEO pamoja na management kwamba jamani, nimegundua kwamba kuna haja ya kuwa na hii kamera ambayo ni digital camera. Lakini kampuni ya Kodak, wale wanaojua, walikuwa wanatengeneza mikanda ya films, ile mikanda ya kupiga picha. Mpaka sisi na watu wachache mliokuwa hapa mnafikiri, mnakumbuka ile kupiga picha alafu unaenda kuosha negative. Can you remember? Yeah. Kwa hiyo zile film, zile kutengeneza hiyo mikanda ya kupigia picha, mikanda ya kamera ya Kodak, wale watu wakamuita management, ikamuita ikamwambia, kwanza hii kamera uende ukachome. Unatengeneza digital camera wakati dunia ina stock ya hizo Kodak films. Yaani tuna makodak yametapakaa dunia nzima, mamikanda, alafu tuna storage, Halafu unakuja kusema unaleta teknolojia mpya, halafu hii storage yetu tupeleke wapi? Fear of change and resistance, you are resistant to change. Hofu ya mabadiliko na upinzani wa ndani wa mabadiliko. Yule jamaa mnyonge mnyongeni ni mwenye ukoma. Hapa duniani kila kampuni, kila organization, kila taasisi, kila serikali, wenye ukoma wanne wapo tu, na wanaweza kusema ama wasikilizwe au wasisikilizwe. Kwa hiyo kampuni haikumsikiliza na management akampiga marufuku, uongozi ukampiga marufuku, marufuku kabisa kusikia hii idea. Mwaka 1981, miaka 6 baadaye, kampuni ya Sony ikagundua digital camera. Sasa kampuni ya Sony wakashikilia ile teknolojia, wakaamua kunyoka nayo, wakaamua kubadilika kutoka kwenye hizo filamu hizo na hiyo mikanda, wakaenda kwenye digital camera, wakatengeneza. Na mpaka leo kampuni ya Sony ni kubwa sana duniani, inatengeneza na kuuza kamera za digital camera na imeshikilia soko la dunia. Hata hii kamera ninayo inayonimulika hapa, digital camera ambayo ni kampuni za Sony. Sasa Kodak walifilisika na kufungwa rasmi tarehe 19 Januari 2012. Kampuni ikafilisika iliyokuwa ina turnover ya US dollar bilioni 16 miaka ya 90, imesahauliwa na imeondoka. Kwa nini? Fear of change, your resistance to change. Nataka kusema nini hapa kwa kusummarize kwa dakika chache zilizobaki? Wenye mamlaka, yani management, na watu wa nyumba ya mfalme, ni muhimu sana kusikiliza watu wachache ambao hawana sura, hawana vyeo, hawana hata mamlaka, lakini wana akili na wameondoa hofu ya kubadilika ndani yao. Yaani hawa tunawaita wenye ukoma wanne. Ni muhimu sana. Kama uko kwenye power, wasikilize hawa wenye ukoma wanne. Hawa watu wenye ukoma wanne hawana sura, hawajulikani, hawatambulikani, na pengine wanakataliwa. Yaani walivyo hawana kibali. Lakini hawa wenye ukoma wanne wana kitu ambacho nyumba ya mfalme na management haikijui. Kama unabisha, nenda katafute Kodak mahali ilipo, alafu nenda katafute kampuni ya Sony mahali ulipo uweze kuwauliza. Wenye ukoma wanne wanajua kitu ambacho nyumba ya mfalme haijui. Wanajua kambi ya Washami. Wanajua kwamba kwenye kambi ya Washami kuna chakula kizuri. They know jambo ambalo nyumba ya mfalme hailijui. Na ni muhimu kusikiliza sana wenye ukoma pale ambako wanainuka wakasema. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Mlipa kodi ndiye anayejua namna gani kodi inaweza kulipwa, lakini sio wewe mtoza kodi unayejua namna gani kodi itumwe au kodi itolewe. Inawezekana ukafikiri unajua, lakini your resistance to change. Inaweza ukafikiri kwamba unajua, lakini nataka nikuambie wenye ukoma wanne wasikilizwe tu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wenye ukoma wanne wasikilizwe tu. Wanaweza kuleta financial breakthrough kubwa, wanaweza kuleta economic breakthrough kubwa ya dunia, lakini wanasikilizwa kwanza wale wenye ukoma wanne waliposema juu ya mamlaka, wakasema na power, wakasema na nyumba ya mfalme na mahali ambako walikuwa wamekwama, Mungu akawafungua maisha yao. You must change. Fear of change. Huna sababu ya kuwa na hofu ya kubadilika. Hata kama unaona kwamba haya mabadiliko yatanionyesha mimi nionekane kama kana kwamba niliamua kwa makosa. No. Kubadilika si kuonyesha udhaifu wa uongozi hata kidogo. Kubadilika na kubadilisha mifumo na sheria ni kuonyesha uwezo wa uongozi. Kwa nini? Mungu mwenyewe alijikosoa. Yaani kujikosoa ni sifa ya uongozi bora. Mungu alijikosoa, aliumba, akaumba vyote, akaumba mwanaume peke yake, na kila siku alikuwa anajisahihisha, Anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, naye Mungu akaona ni njema sana. Lakini ilifika siku akaamua akasema, si sawa huyu mtu awe peke yake, nitamuumba msaidizi wa kufanana naye. Ndio akatokea hawa beautiful girls mnaowaona leo, ambao hebu pigeni vigelegele mabinti ambao Mungu alijikosoa. Mnaona mnavyopendeza? Yaani kuna mahali popote ambako panapendeza bila mwanamke? Ni wapi panapendeza? Hata kwenye kilio, wanawake wakilia ndio msiba unaonekana msiba. Nenda kwenye kilio cha wanaume, huwezi kujua hata wanalia au nini, huwezi kuelewa. Lakini hata kanisani, hebu pigeni vigelegele na makofi. Hii ni Mungu alipojikosoa akasema si vyema huyo mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akaumbwa mwanamke wa baraka na wa ajabu. Wakina mama wangempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Kwa hiyo kujikosoa au kuondoka kwenye mfumo ambao umeenda kwa muda mrefu si kuonyesha udhaifu wa kiongozi, hapana, ni kuonyesha uwezo wa uongozi na kuonyesha wewe ni mfano wa kiongozi bora kama Mungu alivyo, na umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sema amina. Kwa hiyo in summary, kwa muktadha wa somo, wenye ukoma wanne wasikilizwe. Wenye ukoma wa nchi hii, wafanyabiashara wasikilizwe. Hayo makofi hayatoshi naona. Wenye ukoma wa nchi hii wasikilizwe. Wanajua kitu kwenye kambi ya Wajami. Hawa ni wajasiriamali, wana mikopo, wameriski maisha yao, wanadaiwa na benki mabilioni. They are so much strong. Wameenda kwenye kambi ya Washami, wana maamuzi ya kufa na kupona. Wasikilizwe. Wakisikilizwa kutakuwa na financial freedom na economic freedom na nyumba ya mfalme itapata kodi inayoeleweka. Sema amina. Na watu wa nyumba ya mfalme wasiogope kubadilisha mfumo, wala wasiogope kupokea ushauri. Hawa wenye ukoma wanne wana kitu ambacho nyumba ya mfalme haikijui, na wakijua nchi imepona na mateso yameondoka katikati ya jamii ya watu, na mioyo ya uchungu inayovuja damu na kuona mashaka na shida ngumu, kodi zisizolipika inawezekana zikawa zimerahisika na watu wakaenda kwa amani. Lakini pia Afrika nzima isikilize wenye ukoma wanne. Hiyo migomo na maandamano si kwamba ni starehe, na ni watu ambao wamefika kwenye point of no return, na wakifika mahali kama wenye ukoma wanasema tukikaa tunakufa, tukienda tunakufa, bora tuwahi kufa. Huyo mtu hatishiwi bomu, hatishiwi risasi, hatishiwi mamlaka. Yaani akishaamua mwenye ukoma akasema tukikaa hapa twafa, sasa tukienda pia twafa, bora tuwahi kufa. Yaani mtu anayesema nawahi kufa hawezi kuzuiliwa kwa bomu wala kwa risasi. Wenye ukoma wasikilizwe Afrika. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninaomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame, nataka kuomba kwa ajili yako asubuhi ya leo unapoondoka kwenda kazini. Inua mkono wako juu. Lakini mkono wako wa kushoto inua juu, mkono wako wa kuume shika kwenye moyo wako. Rudia maneno haya.